Tunayo habari ya Kimondo na kwa umuhimu wake, mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ndio wamiliki wa kimondo hiki, na ni siku chache tu tunakwenda siku ya Kimondo. Pengine mnajisikia fahari yoyote ya kusimamia eneo hili la kimondo cha Ndolezi?
Mamlaka imepewa majukumu ya kusimamia eneo la Kimondo kule Mbozi Songwe, na lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba lile eneo linaweza likatangazwa na ikaongeza idadi kubwa ya watalii, na unapokuwa na idadi kubwa ya watalii, maana yake tunategemea kwamba tutakuwa na idadi kubwa, I mean kiwango kikubwa cha mapato. Kwa hiyo katika kutangaza eneo hili, mamlaka tumejipanga kwa maana ya kwamba siku ya Kimondo duniani ambayo imekuwa ikiadhimishwa mwisho wa mwezi Juni, kwa maana ya mwezi huu, sisi tumejipanga kama mamlaka kuhakikisha kwamba eneo hili tunalitangaza kweli kweli. Na moja kati ya vitu ambavyo tunafanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tutakuwa na matukio zaidi ya matatu siku hiyo ya Kimondo. Moja ni kufanya workshop ya wanasayansi ambayo wataelezea zaidi kuhusu Kimondo na namna ambavyo Kimondo inavyotoka kule juu mpaka inapoanguka ardhini. Lakini vile vile tutakuwa na riadha, maonyesho haya ya riadha marathon kwa ajili ya Watanzania wote kuona namna gani ambavyo tunaweza tukahamasisha Watanzania wakaja kwa ajili ya kutangaza eneo lile la Kimondo.
Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha kwamba tunaibua mazao mapya ya utalii. Na mimi niwapongeze watu wa Ngorongoro kwa kulianzisha hili, na tuwaambie tu Watanzania kwamba hatutakuwa na eneo ambalo hatutaligusa katika kipindi hiki. Kwa kipindi kirefu sana nchi yetu tumekuwa wanyonge sana. Kwanza kuzungumzia mambo yetu, tumepata bahati ya kuwa katika eneo ambalo lina jiografia nzuri kabisa katika mataifa mengi duniani. Tanzania ndio taifa pekee ambalo lina kila kitu. Tuna vivutio ambavyo mataifa mengi huwezi kuyaona. Ukiacha hili la Kimondo, tuna mambo makubwa hasa kule Ngorongoro yako mambo makubwa, na sisi kama wizara tumejipanga kuhakikisha kwamba Ngorongoro tunaiweka kuwa ni sehemu ya kipekee. Watanzania wanahitaji kujua tu kwamba Kimondo kiko wapi na mambo gani yamefanyika na watalii wangapi wanapaswa kuja, watalii wa ndani na watalii wa nje. Tunaamini watalii wa ndani wana kazi kubwa sana ya kujua kuhusu mambo ya utalii, na eneo hili la utalii wa anga ni eneo ambalo sisi kama wizara tutajikita. Labda niseme tu kwamba hatutaacha jiwe lolote lisigeuzwe katika kipindi hiki. Maana yake ni kwamba tutakwenda kwenye anga, tutakwenda kwenye maji, maana yake bahari, anga na maeneo mengine.
Tumekuja na programu ambayo inaonesha anga, watu waone Kimondo kinadondokaje, watu waone hii sayari inakaaje, watu waone elimu hii ya anga inakuwaje, kwa sababu ukienda pale bwana unakuta historia ya babu wa pale, babu zetu wanaosema sijui Kimondo kimedondoka kutokana na sijui taa ya wachawi kadhalika. Lakini tunataka kuwekeza hii elimu ya sayansi ya anga, tupate wataalamu ambao wana interest na mambo ya anga, tupate wataalamu ambao wataonesha watajifunza elimu ya anga na pia tuvutie watalii kutembelea eneo la Kimondo.
Sababu sisi tuna dark sky Kenya National Park na sehemu mbalimbali watu wanaweza wakaja waka stargaze. Mfano ni kama nchi za Chile. Ukienda Chile hawana wanyama, lakini watu wanaenda kule kufanya stargazing, wanaangalia anga, ni part ya utalii. Kwa Afrika nchi kama Namibia wametenga desert. Namibia desert ni kwa ajili tu ya kwenda kuangalia anga peke yake. Kwa matukio special kama kupatwa kwa jua, kupatwa kwa mwezi, ama wakati Waislamu wamefunga kuangalia mwezi umeandama, utalii wa anga, watu wanaweza wakaja wakakaa sehemu moja wakaangalia mwezi na pia ikawa ni part ya utalii. Kwa hiyo hii platform yetu ina promote elimu ya anga, ina promote utalii wa anga na inaonyesha activities mbalimbali za anga.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.